Leo bwana, katika pitapita zangu hapa shambani, kama kawaida asubuhi lazima nipite kwenye mabanda nikague kinyesi cha kuku. Nikaingia kwenye hili banda ambalo unaliona hapa, lina hawa broiler wa wiki 3. Kuangalia kinyesi chao nikakuta ni kinyesi fulani hiki, kama unaona kina damu fulani na upande fulani kina wekundu fulani, nyeupe nyingi. Sasa hiki kinyesi hiki ni dalili ya kwamba kuku wako wana coccidiosis. Kinaonyesha kwamba kuku wako wapo na coccidiosis, lakini pia kuna miharo fulani hivi myeupe. Kuna hii hapa unaweza ukaona vizuri kwenye hili banda. Kwa hiyo shida ndio niliyobaini ya hawa kuku ambao unawaona hapa. Yaani kuku akinya kinyesi kikavu basi lazima kiwe kina weupe fulani hivi. Huo weupe kwenye kinyesi cha kawaida, ukiona kinyesi ni cha kawaida afu kimezungukwa na weupe, ujue hiyo ni protini hiyo, wala haina shida. Lakini muharo mweupe na nyekundu, hiyo ni coccidiosis. Sasa nikatoka nikaangazia kushoto kulia, ni wapi naweza kupata dawa ya hawa kuku. Nikaja nikakutana na hiki kitu, nikapata wazo namna ambavyo naweza nikatumia hii cactus au huwaga tunaita ulimi wa ng'ombe, kwamba kuna vitu nikichanganyia basi itakuwa ni tiba nzuri sana ya muharo ambao nimeuona hapo bandani. Nikakutana na kijana hapo akausafisha vizuri kabisa. Inatakiwa uoshe kama hivyo ambavyo unaona, ili kuondoa kama kuna bakteria au uchafu mwingine ambao upo kwenye hayo majani. Lakini usisahau kitu kimoja, hayo majani huwaga yanakuwaga na miba. Yaani kuna baadhi yanakuwa yana miba. Sema niliyoyapata mimi hayana miba kwa wingi. Kwa hiyo utachukua, utakata kama hivyo, utakuwa unatoa hayo hiyo miba miba ambayo ipo humo. Kisha kata vipande vidogo vidogo kama hapo ambavyo unaona, vipande vidogo vidogo kwa ajili ya kutwanga au kubrendi. Huu mmea ukiubrendi una brendi vizuri kabisa kabisa kabisa. Kwa sasa vitu vya kuchanganyia huo mmea ni vitu gani ambavyo unaweza ukachanganya pamoja kwenye huo mmea? Ni hivi vitu viwili ambavyo unaviona hapo, kitunguu saumu na tangawizi. Lakini pia mwishoni nitakwambia huu mchanganyo unatibu vitu gani vingine. Kwa hiyo ukichukua hiki kitunguu saumu na hii tangawizi ukachanganya kwenye huu mchanganyo wa huu ulimi wa ng'ombe au cactus, basi tunatibu ule ugonjwa wetu ambao tumeuona leo hapa shambani. Ndio maana hapo tunakatia tangawizi kama hivyo ambavyo unaona. Lakini pia mwishoni kabisa nitakupatia kipimo sahihi ambacho unaweza ukatumia kwa ajili ya kuwatibia kuku wako. Kwa hiyo nisikilize vizuri mpaka mwisho wa hii video, utaweza kupata hivyo vitu. Kama unataka kuwasiliana na sisi KingoFarm, namba yetu ni hiyo hapo ambayo inapita hapo juu. Hiyo namba ipo WhatsApp, lakini pia ukipiga kawaida inapatikana. Na zidi kuwasisitiza kitu kimoja ndugu zangu, tiba nyingi pia za asili ni sumu. Usije ukasikiliza tu hewani ukaenda kutumia tiba. Pata tiba ya asili kutoka kwenye chanzo ambacho mtu ameshawahi kutumia hizi tiba za asili. Na hivyo sisi pia tunalo darasa ambalo litakusaidia wewe namna bora zaidi ya kuweza kutumia hizi tiba za asili. Kujiunga na hili darasa ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Kwa nini naongea maneno yote haya? Kwa sababu leo nimetoka kupigiwa simu na mfugaji ambaye ameua 90% ya kuku wake kwa kuwalisha mmea ambao alielekezwa mtandaoni hivi hivi kwamba ni tiba, lakini kumbe ule mmea ulikuwa ni sumu. Yaani huo mmea ni sumu kabisa, lakini aliwalisha kuku wake, kuku wake wamekufa. Kwa hiyo inatakiwa umakini pia unahitajika. Na hii mimea ya asili Unapokuwa unatumia walau uwe na mtu ambaye anakuelekeza. Kama sisi watu ambao wapo kwenye kundi huwa tunawaelekeza huu mmea tumia hivi au usitumie na vitu vingine kama hivyo hapo. Au unaweza ukawa na kitabu chetu cha tiba za asili, tumeelekeza vizuri kabisa. Yaani hakuna mmea ambao sisi tunaelekeza hatujautumia. Lazima kila mmea tunaoelekeza hapa tuwe tumeutumia, na sio kuishia tu kuutumia, lakini pia uwe umefanya kazi. Sio hii mimea tu tunayoelekeza hapa ndio tunayoijaribu hapa shambani kwetu. Ipo mimea mingi sana ambayo tunaijaribu, mingine haifanyi kazi vizuri, tunaachana nayo, hatuwaelekezi, lakini inayofanya kazi vizuri tunawaelekeza. Vitabu hivyo hapo, tunavyo vitabu vinne. Ukitupigia simu tutakushauri ni vitabu gani vinakufaa wewe kwa ajili ya kutumia. Lakini kila kitabu hapo ni shilingi 10,000, na hivi vitabu vipo soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Hatuna vile vitabu maana watu wanapiga simu tunataka kitabu kama kitabu kile hakipo, ni soft copy tunakutumia. Tunaposema sisi KingoFarm tunafanya majaribio kabla ya kuandika kitu au kuelekeza kitu hapa, muwe mnatuelewa. Kwa mfano tunao kuku hawa hawa ni kuku 20. Tuna wapo ambao wana hii shida ya kutembea kama hivyo. Sasa tumewaweka kwenye hiki chumba, kuna tiba tunafanya majaribio. Wapo baadhi ambao wamepona vizuri kabisa huo ugonjwa. Tunawafanyia majaribio ya hiyo tiba inafanya kazi kwa kasi gani. Kwa hiyo haya ni majaribio tu, na hivyo wakipona ndipo tunajihakikishia kwamba hii tiba inafanya kazi. Tunaileta kwenu hapa YouTube, au kama ni kwenye kitabu tunaandika kitabu, maana tupo na mpango wa kuja na toleo la pili la kitabu cha tiba za asili. Kuna tiba nyingi sana tokea tuandike kile kitabu, hapa katikati tumezigundua pia. Kwa hiyo na zenyewe tutaziweka kwenye hicho kitabu, ndio maana tunawatenga hivi kuku. Kwa hiyo tukirudi kwenye huu mchanganyo wa leo hii ambao tumeweka cactus au ulimi wa ng'ombe, tumeweka tangawizi, tumeweka na kitunguu saumu. Kwanza huu unatibu vitu gani? Kitu cha kwanza kabisa unatibu miharo myeupe, yani muharo wote ule mweupe ukikuta kuku wako ana hara muharo mweupe au wa kijani, wapatie huu mchanganyo, watapona vizuri kabisa. Na jambo la pili la huu mchanganyo pia unasaidia kutibu vizuri kabisa huu ugonjwa wa gumboro. Gumboro unatibu vizuri kabisa. Na kama kwenye huu mchanganyo utaongeza aloe vera, utaongeza aloe vera kwenye huu mchanganyo, majani matatu ya aloe vera, ukaweka na majani kama haya ambayo unayaona hapa, ukaweka majani mawili, alafu ukaweka kitunguu saumu na tangawizi, kitunguu saumu kimoja, tangawizi moja, unatibu vizuri kabisa ndui, unatibu vizuri kabisa ndui. Na pia inatibu coccidiosis kama ambavyo umeona hapa bandani, kuku wetu wana coccidiosis, tunawatibu kwa kutumia huu. Kwa nini tumechagua hii tiba ya asili ya ulimi wa ng'ombe cactus? Sababu ni moja, ni kwamba muharo pia mweupe umezidi kwenye vile vinyesi. Kwa hiyo tukiweka, kwa sababu yenyewe inapiga muharo mweupe, lakini pia inakuja inatibu vizuri kabisa coccidiosis. Kwa hiyo hili jani ndio maana limekuwa namba moja, tumelichagua namba moja kwenye kutibu huo ugonjwa. Ni hivyo, kuna tiba nyingi sana, yani zipo tiba nyingi sana ambazo ukijiunga na kundi letu au kitabu ni rahisi sana kuweza kuzijua na unajua kwa nini unatumia tiba. Unajua kuna muda mwingine umeambiwa tu tumia tiba fulani, lakini hujui kwa nini unatumia hiyo tiba. Na mwisho kabisa hapa, hiyo alama ya WhatsApp ambayo unaiona, ukibonyeza moja kwa moja utakwenda WhatsApp, utawasiliana na sisi kama unataka kujiunga na kundi, lakini pia kama unataka kupata kitabu. Na unaweza pia ukabonyeza hapo kwenye hiyo video ukaenda kuitazama hiyo video. Asanteni na kwaherini.